Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna jambo ambalo limeendelea kutokea huko mitandaoni na ameamua azungumze jambo moja zito kweli kweli, kwa sababu ni kwamba amemtoa Mbosso kwenye namba 1 on trending huko YouTube ndani ya siku mbili, wakati Mbosso yeye amedumu pale kwa muda mrefu sana, na ngoma yake Harmonize bwana imefanya poa sana kwa muda mfupi. Ukiangalia kwenye upande wa kutrend au popularity ya hizi ngoma ni kwamba ngoma ya Mbosso ilikuwa ina potential kubwa sana, kwa sababu ngoma ya Mbosso Selemani bwana ilikuwa ni moja kati ya hit song kali sana, lakini kitendo cha kuja kutolewa pale trending namba 1 YouTube na Harmonize na wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Sijalewa ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwa namna moja au nyingine na kutokuamini kwamba hiki kitu kweli kimetokea hapa hapa ndani ya siku nne hizi tu ambapo Harmonize ameachia ngoma yake. So ngoma ya Harmonize ni ngoma ambayo ina trend sasa hivi namba 1 huko YouTube, lakini sio tu kwamba eti ni ngoma ambayo ina trend namba 1 katika platform ya YouTube peke yake. Hapana, hii ngoma inafanya poa mpaka kwenye mtandao wa streaming. Hii ni streaming platform ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania inayokwenda kwa jina la Boomplay. So Boomplay napo pia ngoma hii inafanya poa sana, ikiwa iko ndo ngoma ya kwanza kabisa, ni number 1 song ambayo ina trend kwa sasa hivi hapa Tanzania. So hii ngoma bwana ina trend katika YouTube kama video na pia vile vile ina trend katika audio streaming platform hapa Bongo ya Boomplay. So kutokana na hivyo vitu vyote ambavyo vimetokea ni kwamba Konde Boy bwana sio kinyonge. Tunaweza kusema kwamba kama vile ameclap back kwa kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond bwana alishawahi kusema kwamba yeye ndiye msanii ambaye atakaye trend kwa mwaka huu hapa mpaka mwakani. Maona bwana alisema kwamba yeye atatrend kuanzia mwaka huu, kuanzia ulikuwa ni mwezi wa 8 ule, ilikuwa ni Agasti. Akasema kwamba ata trend namba 1 yeye na washikaji zake, yani kwamba akifanya na collab na mtu basi ngoma ita trend namba 1, akitoa ngoma yake ita trend namba 1, itakuwa ni hivyo hivyo bandika bandua mpaka mwakani mnamo Januari mwaka 2024. Hicho ndio kitu ambacho Platnumz alikizungumza akiwa kama vile amewapiga kijembe wasanii wengine akiwemo na Harmonize ambaye ndo ameonekana kama kwa vile ndiye kama amekuwa ndio mpinzani wake namba 1 hapa Tanzania katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. So Diamond alichokisema ndo hicho hicho alichokuja kukijibu leo Harmonize kwa vitendo. Maana mpaka sasa hivi hapa hakuna ngoma yoyote ile ya Diamond Platnumz ambayo ina trend namba 1 kama alivyosema, ameshatolewa na yuko nyuma. Ametoa ngoma inaitwa Pounds and Dollars, haijafika hata trending namba 1. Umeona bwana, watu hawajaielewa kabisa ile ngoma, japokuwa wamependa sana kionjo cha mwanzo pale alivyosema kwamba Simba la mama Simba Dangote. Hicho ndo kitu pekee ambacho kimependwa katika nyimbo ya Pounds and Dollars ambayo amefanya Diamond Platnumz na msanii kutoka South Africa, lakini ngoma hiyo haijawa successful hapa kibongobongo kwa sababu hata trending namba 1 haijafika, japokuwa tayari wameshaachia mpaka official music video ya hiyo ngoma ya Pounds and Dollars. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Harmonize yeye ngoma yake ndo hivyo bwana, sasa hivi inakimbiza namba 1. Na ukiangalia hata katika Boomplay huko ni streaming platform ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania, katika ngoma 7 ambazo zina trend zaidi. Ngoma namba 7 ni B2K na Vanilla inaitwa Lala. Ngoma namba 6 inaitwa Pole ya Mimi Mars. Ngoma namba 5 ni Change Vibe ya Chino Kid. Ngoma namba 4 ni ya Professor J akiwa ameshirikiana na Walter Chilambo inaitwa Siku 462. Alafu ngoma namba 3 inaitwa Pounds and Dollars ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikiana na Walter Killerman. Alafu ngoma namba 2 ni ngoma pendwa hapa Bongo ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Sele, na ngoma namba 1 ni Sijalewa ya Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa haya mafanikio ya ngoma ya Harmonize hiyo, ameamua kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram na akaeleza mambo mazito kidogo kama nilivyokuwa nakuambia hapo awali. Konde ameandika kwamba Konde Gang FC, hashtag Konde Gang FC, ifike mahala humu Instagram na mitandao mingine yote wajue jinsi tunavyoipenda na kuisupport. Nilikuwa busy kidogo na mambo ya 5G, akiwa anazungumzia issue ya mechi ya Yanga hapa ilivyowatandika Simba 5-1. Okay, akasema kwamba nilikuwa busy kidogo na mambo ya 5G. Poleni sana watani. Tushaachana na hayo mambo, ndio mpira huo jinsi ulivyo. Back to the business, hashtag sijalewa, number 1 song kwenye hili taifa, kwenye mitandao yote. Na hizo ripoti zingine za Single Again pamoja na best album of the all time, ameandika hivyo, na the best album of all time. Nimeposti kuwashukuru na kuwataarifu kwamba upendo wenu ndio unaoenda kuitengeneza na kuiunda na kuimarisha zaidi Konde Gang. Niwahakikishie tu kwamba Sitotoka hapo namba 1 mpaka Januari 2024 itakapofika. Amesema hivyo kwamba yeye hatatoka pale trending namba 1 mpaka Januari mwakani mwaka 2024. Konde Boy ameandika hivyo, alafu akasema kwamba sasa basi Ibra, achilia mbali na upendo mkubwa nilionao kwa wasanii wenzangu, ila kwa miezi hii miwili iliyobaki sitokuwa na huruma kabisa. Nafanya hivyo kwa ajili yenu Konde Gang FC. New video this Friday, akiwa anamaanisha kwamba anatoa video nyingine mpya Ijumaa hii hapa. Alafu akaweka pale hashtag visit bongo November 24, yani akiwa anamaanisha kwamba albamu yake pia ametoa na update kuhusiana na albamu yake kwamba inaitwa Visit Bongo, itatoka mnamo mwezi wa 11 huu tarehe 24, yani November 24. Alafu akasema kwamba yani ni wiki mbili tu from now and almost kila ngoma ina chupa. Konde anakuambia hivyo kwamba kila ngoma katika albamu yake ya Visit Bongo bwana ameshaishutia music video. Alafu akasema kwamba man of the year New York, New Jersey coming, make sure I see you. November 11 katika tunzo za AEA USA, mnipigie kula, link ipo kwenye bio. Birthday boy Sam Chaupole ameandika hivyo akiwa na mwish pia happy birthday mtu wa social media pale Konde Gang anaitwa Sam Chaupole. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize leo kuhusiana na mafanikio ya wimbo wake wa Sijalewa. Sasa nataka nikwambie hapa jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa amesema bwana, sina huruma, nitakaa hapo mpaka Januari. Hiyo ni page moja wapo ameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapo amesema kwamba baada ya kushika namba 1 YouTube kwenye trending tab hapa Tanzania, Harmonize anadai kwamba atakaa hapo kwenye trending namba 1 hadi mwaka 2024. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amedai kuwa atakaa namba 1 kwenye digital platform zote kuanzia sasa hadi Januari 2024. Ikitokea ametoka basi atakuwa amemwachia msanii wake wa lebo yake tu ya pale Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Mbali na kusema hayo, Harmonize amewashukuru pia mashabiki zake wa Konde Gang FC kwa upendo na sapoti kwenye mziki wake, kitendo kinachopelekea wimbo wake wa Sijalewa kushika namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. So Harmonize ndo hivyo alivyozungumza kuhusiana na hii issue. Kwa sasa lile swala la Diamond kusema kwamba yeye atatrend mpaka mwakani limepotea. Sasa hivi sasa ni Harmonize ndo amesema kwamba kwa miezi hii miwili iliyobaki, kwa sababu huu hapa ni mwezi Novemba, mwezi wa 11, umebakia mwezi wa 12, then mwaka unakuwa umepinduka. Anasema kwamba hapa palipobaki yeye ndo atakaye trend mwanzo mwisho. Bwana, kwa hiyo ataachia ngoma back to back, lakini ukiachana hiyo issue ya yeye kuachia ngoma back to back, kuna album ambayo anaitoa Novemba ambazo album zote zitakuwa na video, kwa akiziachia hizo nazo basi la pale trending ni yeye tu ndo atakuwa anacheza. Lakini ikumbukwe Diamond naye pia na jambo lake tarehe 26 anataka kumtangaza msanii mpya, kwa hiyo itakuwa ni siku mbili tu baada ya Harmonize kuachia album yake mpya. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tu follow kupitia kurasa yetu wa Instagram @TrendTV online, na pia vile vile hakikisha una subscribe hapa katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kupata update zaidi.